Yes, kwa mara nyingine tena wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi hivi katika chaneli yetu pendwa ya Bongo Media, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini kwa ajili ya kupata kila video ambayo tutakuwa rekodi. Kwa hiyo naomba watu wote wa share link, wa comment, lakini pia wa like kwa ajili ya kupata video mpya kwa kila atakapoposti. Leo nimekuja tena kwa kijana wetu Omar kwa ajili ya kuelezea na mambo mbalimbali yanayohusiana na huu ulimwengu. Vipi, mambo vipi?
Safi.
Habari za tangia jana?
Tangia jana mzuri, sijui wewe.
Mimi namshukuru Allah. Habari zako?
Habari za hapa safi kabisa. Sijui familia yako inaendeleaje?
Familia yangu inaendelea vizuri. Leo nitazungumza na wewe machache tu. Tangia juzi tunazungumza kuhusiana na masuala mazima mazoezi. Labda leo kuna kitu ambacho unakifanya nje ya mazoezi, ukitoa mazoezi.
Vitu vya kufanya nje ya mazoezi vipo.
Mfano kama vipi?
Mfano kama kujifundisha kujenga.
Wewe ni mjenzi?
Mimi ni mjenzi. Mimi ni mjenzi lakini sijakuwa mtaalamu, ndio kwanza najifundisha.
Ujenzi upo aina nyingi. Sasa wewe ujenzi wa nyumba, ujenzi wa ghorofa, ujenzi wa aina gani?
Ujenzi wa majumba.
Ujenzi wa majumba. Hata ghorofa pia?
Ghorofa yuko sijakuwa mtaalamu. Kwa sababu ndio kwanza ni kibarua, kazi yangu mimi kuponda tope na kupeleka matofali.
Kwa hiyo wewe ni kibarua?
Mimi ni kibarua, lakini katika kibarua hicho ndo naanza kuchukua ujuzi taratibu, kwa sababu wanasema kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha, sio kila fundi tu kwamba amezaliwa anajua. Basi ni kwenda kujifunza, mwisho wa siku Allah anajalia naye anakuwa fundi baada ya kujifunza.
Au vipi?
Naam.
Una umri gani tangu uanze kujifunza ujenzi?
Bado sijakuwa na muda mrefu, bali ndio kwanza nina kama miezi 3 sasa hivi.
Umeshaoa?
Kuoa nimeoa ndio.
Watoto nao?
Na watoto watatu.
Mashallah.
Naam.
Hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo vijana ambao wanaingia katika ujenzi nao, mtu akitaka kujenga nyumba yake, sawa, akikutafuta wewe, bwana, mimi nina ramani yangu hii hapa, nataka nijenge nyumba ya vyumba 5, sawa, una uwezo kuichukua wewe ramani au kuna fundi wako mkuu ambaye unaenda kumpa ile ramani ya kujenga?
Mimi ramani nitaichukua na nitampelekea fundi wangu. Baada ya kuja fundi wangu watakubaliana, alafu tutaenda kumjengea.
Unapatikana wapi?
Mimi napatikana Tuangoma Masuliza.
Tuangoma, Dar es Salaam.
Dar es Salaam hii ndio ninakopatikana.
Kwa mtu akihitaji kupata anaweza kukupata.
Kunipata ananipata, sababu mawasiliano yapo. Akichukua namba yangu akinitafuta tunawasiliana. Anapokuja kwenye masuala hayo ya ujenzi, basi fikiri hakuharibiki kitu.
Sawa, nimesikia vizuri. Kwa mantiki hiyo inamaanisha kwamba vijana wasifanye kazi moja, si ndio hivyo?
Kwa sababu kwanza katika fani hautakiwi kuwa na fani moja. Binadamu unatakiwa kuwa na fani mbalimbali, kwa sababu katika fani hizo hujui fani gani ambayo kwamba wewe itakuinua. Lakini vile vile unajua unapokuwa na fani na unakuwa ni mtu wa kubadilika. Huku hakuendi unaenda huku, huku hakuendi unaenda huku, maisha yanaenda.
Maana kuna vijana sasa hivi wakishakuwa na kazi moja, mfano bodaboda ni bodaboda tu, hataki kufanya kazi nyingine, kisha nakwambia maisha magumu. Wao wanawaambia vipi?
Maisha magumu kuhusiana masuala ya kwanza, maisha magumu kwamba jambo la kwanza sisi vijana ni wavivu, hatutaki kujituma. Lakini jengine vile vile kuhusiana masuala ya maisha magumu kwamba tumekosea njia sisi, njia ambazo kwamba Allah ametuwekea alafu hatutaki kuzipita. Na siku zote mtu ambaye kwamba amekosea njia amekuwa dhalili. Sasa maisha magumu haya yote kwa sababu sisi tumekosea njia, na njia kubwa ambayo kwamba ili yawe sawa turudi tu alikotupangia Allah, sisi majambo yataenda vizuri.
Au vipi?
Naam.
Kwa hiyo nawashauri vijana wafanye hivyo.
Nawashauri vijana wafanye kazi, lakini vile vile na ibada, kwa sababu ibada ndio msingi wa kila kitu. Basi na ibada si lolote si chochote, yani ni sawa sawa na sifuri tu.
Kuna watu wanasema mimi Mungu atanipa tu, hata kama zali nipo hai Mungu atanipa. Hii kauli unaishukuliaje?
Huu darueshi tu. Huu darueshi, kwa sababu leo hati ukae tu nyumbani kwako tu mimi Mungu atanipa, hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu singaliambiwa unapofanya kazi vile vile unapata thawabu.
Unapotoa jasho lako unapata thawabu. Sasa maana yake nini? Sasa basi tusifanye kazi, tulale tu nyumbani, mtu unakaa tu na mke wako alafu unasubiria Mungu atanipa mimi. Hakuna kitu kama hicho.
Wao vijana wafanye kazi, waache udarueshi, waache.
Lazima tufanye kazi, tuache udarueshi, Tuache udarueshi, tuache udarueshi. Lazima tufanye kazi. Tunapofanya kazi na Allah yeye ndo anatulia baraka na ndo anatupa. Lakini sio kwamba umekaa huna sababu yoyote usema kwamba mimi umekaa tu nyumbani kwako, kibarazani kwako au kitandani kwako, mimi Mungu atanipa. We utamalizika dunia, utabakia hivyo hivyo.
Sawa, mimi nikushukuru sana, na kwa kumalizia, napenda kuambia watu kwamba tufanye kazi na tusisubiri tu kwamba Mungu atatupa. Maisha haya, ukifanya kazi moja pesa haitoshi. Vijana kama vijana tunashauriwa kwamba tufanye kazi na tusichague kazi ya kufanya. Maisha ndipo tutakapoyaweza, lakini tukichagua kazi ya kufanya, basi kila siku utalalamika njaa kali, njaa kali, kumbe unachagua kazi. Kwa nawaomba watu, vijana wenzangu ambao mnatufuatilia, basi tufanyeni kazi kwa wingi. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na usisahau kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Bongo Media ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila kipindi na kila video ambayo tutakayoposti. Tukutane.